Wewe. Wewe. Wewe ni nani? Na umefuata nini nyumbani kwangu?
Mimi ni Zulfa, ni mkeo mtarajiwa.
Shut up wewe. Mke mtarajiwa. Yaani hujaona huko wapumbavu wenzako wote, wewe mimi ndio we tena ushindwe uishi hapo hapo. Shenzi wewe.
Ah, jamani. Ina maana umenisahau? Wakati jana tumelala wote ndani.
Kwenda wewe, wewe umelala na nani wewe? Wewe umelala na mimi wewe? Alafu wewe binti wewe. Sitaki matatizo na nyinyi. Kama mmeshindwa huko Dar es Salaam mnataka kuja kutuletea matatizo hapa vijiji. Sitaki nakwambia. Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga kwenye mji wangu.
Mimi ni mkeo mtarajiwa. Naenda kumwahi baba, baadaye narudi tuzungumze zaidi.
Ha? Wewe unalana eh? Uzungumze na nani? Baba, shikamoo.
Marhaba.
Ibale. Kamba Tatu. Wanataka kuniua. Baba, wanataka kuniua. Mimi nimewakosea nini lakini? Jana nimetoka huko kwenye mizunguko yangu. Nikasema ngoja leo nipite kwa dada pale nikamsalimie. Ananiambia, "Oh, nimepita nyumbani kwako, sijui nimekuta mwanamke pale umeniletea wifi. Mbona kaka uniambie?" Nikasema, "Ah, sio kweli unayozungumza. Mimi huu mpaka nyumbani kwangu. Nafika pale, alo sikuamini nilichokiona. Eh bwana, wamenitumia jini wanataka kuning'oa kwenye hii dunia. Baba, wewe sio mchawi. Kamba Tatu nakwambia wewe sio mchawi wewe. Naomba unisaidie kwenye hili. Wataning'oa."
Kalega, wewe wa kuniamkia mimi leo. Jana tu umekuja unatukana hapa sana na ukasema sina lolote. Leo unakuja kutaka nikusaidie. Nitakupa msaada gani mimi?
Baba, yale maneno tu tumezungumza bana. Achana naye tuzungumza jana. Wewe ndugu yangu ujue. Kamba Tatu wewe tumetoka mbali kweli yani. Wewe ukipata na shida kidogo mimi Kalega uko wapi? Sijui wamekuja wateja twende ukaniangulie nazi. Mimi nafanya kazi zote. Nisaidie mzee wangu. Nishakwama. Au unataka nife? Haya, nikifa wewe unapata faida gani? Nani atakuangulia nazi? Eh? Naomba nisaidie bana.
Mimi nilipotaka kuoa mpwao, Kalega umesimamia kidete sana mimi nisimuoe. Nikaona labda kwa sababu na wewe una mke, nimekuletea Zulfa. Huyo ulikutana nani Zulfa huyo?
Ha?
Ili na wewe upate mke, uwe mwepesi kusimamia langu na mimi nioe.
Zulfa? Ina maana lile jina umenitumia wewe Kamba Tatu?
Yule Zulfa sio jini. Zulfa, pita ndani. Nenda kapumzike. Si ulisema unaweza kila kitu wewe? Oh, Kamba Tatu huna chochote. Na kuhakikishia kwamba mpwao atakuja hapa na atakuwa mke wangu.
Vipi mjomba?
Safi, mbona huko?
Mjomba, nimekuita huku kwa maana sisi sote ni watoto wa kiume. Alafu wewe sasa hivi ushakuwa mtu mzima na akili zako hazifanani na baba yako. Ndio maana nikasema ngoja mjomba nimwite aje tuzungumze.
Bwana wewe una mpango gani kuhusiana na swala la hili pikipiki la mzee Kamba Tatu?
Mjomba, mzee Kamba Tatu ndo kama hivyo kakataa. Swala ile kakata kata kata. Shamba vile vile hataki. Na anachotaka ndo huyu na Kimo. Sasa mjomba, unavyofikiri mimi ndo mtoto tu. Naamua nini hapo?
Kwa hiyo mjomba, wewe uko radhi dada yako kuolewa na mzee Kamba Tatu?
Bwana mjomba, bwana mimi nisiwe mnafiki. Unajua jana usiku nimejifikiria sana kuhusu swala hili. Yaani usiku sijalala kabisa. Kila nikiwaza hili linakataa, nikiwaza hili linakataa. Unajua mjomba, unajua yule mzee umri wake umeenda sana. Na yule mzee kuwa mimi shemeji yangu sio kweli mjomba, sio kweli kabisa. Umeona? Sasa nikasema hata kuna swala hili bwana mimi niwe sasa na mjomba. Bwana mimi sipo radhi. Ndio mkweli, sipo radhi.
Sawa sawa. Unajua tusipoangalia huyu mzee atatumaliza huyu. Atatusulubu sisi au tutamkosa na Kimo.
Sawa sawa mjomba.
Sio, unanielewa mjomba?
Nakuelewa mjomba.
Unajua kuna vitu kanifanyia yule mzee nikikuhadisia huwezi kuamini. Mimi kuna siku nimepita pale kwenu pale. Nimefika pale nikamkuta dada. Dada ananiambia, "Oh, nimekuja nyumbani kwako, nimekuta wifi anapika sijui nini." Toka lini? Mjomba wewe unanifahamu, mimi na mbwana wake aka. Sina hata habari nao. Mimi nilishangaa, kaona hata mimi ngoja niende mpaka nyumbani. Huu mpaka nyumbani nafika hapa. Kweli bwana. Namkuta msichana bwana. Hi. Namuuliza wewe umetokea wapi? Mimi nilijua Ngubula. Eh bwana, sikuamini. Bwana sikayayuka kaingia kwenye nani, kwenye mkorosho.
We.
Mjomba. Eh bwana, mimi mbio. Urti kwa kamba tatu. Naambia baba nimekuja naomba nisaidie. Kijijini washanitupia jini. Akasema mimi yule shughuli yangu. Wewe si hutaki kuniwezesha na Kimo? Mimi nitakukomesha wewe. Mjomba. Eh bwana, huyu mzee atatuua tusipokuwa makini. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Mjomba huyo Zulfa.
Ndio. Sawa sawa, yeye mwenyewe akasema hivyo Zulfa na kamuita, nimemwona kwa macho yangu pale pale. Na ndio huyo huyo nilikutana naye nyumbani. Halo. Yaani mpaka naogopa mimi mjomba.
Sasa mjomba, tunaanzia wapi?
Sawa, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Subiri, nitakwambia baadaye.
Bwana mjomba, hali ndio imezidi kabisa kuwa mbaya. Yaani toka swala lako wewe la yule jini, yaani ndo kazidi kabisa kuvurugikiwa. Na kwa taarifa yako mjomba, nikwambie, kama si kesho, kesho kutwa basi mpao anaolewa.
Ha?
Huyu anaolewa huyu.
Hivi baba yako wewe kweli ana akili sawa sawa? Kwa hiyo kaamua kabisa amuoze huyu mtoto kweli? Hali ya kuwa anajua yule mzee ni mfugaji majini hapa kijijini mashuhuri kweli kweli, au naye anataka kulisi uchawi yule babu? Hivi ana matatizo gani yule? Hebu ngoja kwanza. Wewe unataka kuolewa utaki?
Na mimi swala hilo hilo nimemuuliza huyu. Nikamuuliza wewe unataka kuolewa hutaki? Lakini nikasema aka usinijibu mimi peke yangu. Lakini twende kwa mjomba utujibu sote huko huko. Maana ukijibu mimi peke yangu tutakana ba nipata jibu la peke yangu. Bwana, mjibu mjomba wako.
Nakuuliza wewe, unataka kuolewa utaki?
Mimi sitaki kuolewa. Sababu kama kuolewa sio na yule mzee. Mzee mwenyewe anafuga majini yule, alafu mimi niolewe naye. Sitaki kuolewa. Nimeshawaambia mimi na ndoto zangu. Nataka nisome ujuzi, nifanye kazi. Sitaki kuolewa na mtu yoyote. Sitaki kuolewa na mtu yoyote.
Umemsikia dadako akizungumza?
Kuzulumbwano nimemsikia.
Eh bwana, sisi tunafanya yote haya kwa ajili yako. Tunatoa sisi roho zetu, tunapambana na yule mtu, yote kwa ajili yako wewe. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja mjomba. Nisikilize vizuri Nyange. Ndio nachotaka mimi sasa. Huyu unatakiwa tumtoroshe hapa. Uende naye huko Mangulinda kwa shangazi yako. Sijui unanielewa? Huyu ukishaondoka naye mimi nitajua namna gani naweza nikapambana na yule kamba tatu. Yule hana uchawi wa kiivo wetu kutusumbua sisi akili zetu. Mimi anisumbui kabisa yule. Yule yote anafanya kwa sababu yupo karibu. Ukienda nayo kule namwambie kabisa shangazi yako kwamba bwana tumekimbia kule kuna moja mbili tatu. Lakini swala tumeletea mjomba na alifanyia kazi.
Mjomba mimi nimekuelewa.
Lakini sasa mjomba, mimi swali langu lipo sehemu moja tu. Ah, ndio namchukua dada. Tumeondoka huko. Mimi hofu yangu tu mzee Kamba Tatu. Lazima atajua hili swala hili.
Unachosema ni kweli. Wewe unaona hapa tunapambana na hiyo nafanya yote kwa ajili yako. Sio kesho na kesho kutwa unarudi pu pu umerudi hapa. Usirudi huku mpaka usikie Kamba Tatu kashakufa. Afe Kamba Tatu nife mimi. Siwezi kukubali mjomba wangu wewe. Wewe ndio ukapotea hivi hivi. Wewe unafikiria kishaolewa na Kamba Tatu kinachofuata nini? Sasa kumbe. Sasa ondokeni sasa hivi. Na tukomtembea usiku usiku mpaka mfike Mangulinda. Umeelewa mjomba?
Nimekula mjomba.
Mpite msituni.
Ah.
Sawa, msigeuke nyuma.
Sawa mjomba.
Haya. Hey.
Safari hii sikuja kwa heri, nimekuja kwa shari. Inaonekana wewe unataka kunivurugia mambo yangu. Si umewatorosha wale? Nimeshawaweka chini ya ulinzi wangu.
Kamba Tatu. Hivi kwa nini wewe unatuandama? Hivi wewe ni kweli ni wa kumuona kimo wewe? Eh? Kwa nini sio wazee wenzako wote wamejaa kijijini wagana kibao hapa? Mbona unatutesa wewe mzee lakini? Sisi tumekukosea nini wewe? Kamba Tatu nisikize nikwambie. Mimi wale sijawatorosha. Nimetetea damu yangu. Kwa nini unatuzuru bwana? Kwa nini unatuzuru? Ile mimi ni damu yangu nayo na wajomba zangu. Wewe Kamba Tatu huwezi kuniambia kitu. Unifai chochote mimi wewe.
Kwa sababu ya ujeuri wako na kiburi, nimeamua kuanza na wewe.
Kaka! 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 Amka! Msamehe. Msamehe kakaangu.
Sina msamaha tena na wewe. Mlikuwa mnatoroka. Kwa vile umekataa kuolewa kwa hiari, sasa utaolewa kwa lazima.
Mjomba.
Zulfa, umeamua kunisaliti eh? Najua Kalega hana uwezo huo, ila ni wewe ndio uliyempa nguvu hizo.
Ulichokosea wewe ni kunifundisha kupenda mimi. Hivi kwa haya yote uliyoyafanya, ulizani nitaendelea kuwa mtumwa kwako?
Hata kama umeniumba, haijalishi. Mimi ndo nishampenda na nitaendelea kupigania penzi langu. Na sipo tayari kuwa pamoja na wewe.
Zulfa, nimekuumba mwenyewe. Huwezi kunifanya lolote wewe.
Na sipo tayari kuendelea kuwa mtumwa wako tena na tena na tena. Huu ndo mwisho wako.
Kaka.
Karibu.
Sante, ndio nataka kuamka. Kwani jana kimewakuta nini?
Hivi mimi nijua mwenzako unashangaa. Mimi mbona leo nimelala sana hapo, nimechelewa kwenda polini, kibuja changu kule nimekiacha kinawaka. Hivi nimekurupuka hapa, nimebeba maji hapa kwenye kiroba huko, miogo yangu niende polini huko nikachangamke na kile kibuja changu. Nashangaa nimekurupuka saa hizi, sijua kali linawaka kweli kweli. Kwani nini kimetokea?
Ina maana huna taarifa zozote hapa kijijini?
Haka.
Mzee Kamba Tatu amefariki.
Eh? We, unasema kweli dada?
Mwenzangu, ndio hivyo ninavyokuambia.
Mzee Kamba Tatu amekufa?
Amekufa. Wamemkuta ndani kwake amekufa.
Ha!
Yaani wana kijiji wote huko ni shangwe na vigelegele tu. Wanaopika ubwabwa, wanaopika pilau, yaani mambo ni moto.
Hapo sasa naona kama kuna kitu kinanijia kwenye akili yangu. Unajua jana nilikuwa na mpango wa kuwatorosha kina Nakimo. Unanielewa vizuri dada? Kweli wamekuja hapa, tumepanga vizuri wale waondoke waende kwa shangazi yao huko Mangulwinda. Lakini bado tulipoongea hapo wale walipoondoka, ghafla kaingia Kamba Tatu. Eh bwana, tumepigana hapo, tumezozana kweli kweli. Nikamwambia wewe mimi unitishi. Mimi mwenyewe wamo. Usinione hivi mimi bwana. Mzozo mzozo basi. Kutoka hapo sijajua kilichoendelea. Sijui imetokea nini. Ndo naamka saa hizi ninapokuambia. Sielewi chochote hapa. Kumbe kafa. Dada, sisi tuna ngube nyumbani. Mimi nakwambia sije kwa mijini yetu ile imemtoa kafara ule mshenzi ule. Tumemnyosha mwaka huu. Na nakwambia mimi nikaweka kilingi hapa. Ah, watu wanajaa hapa. Unaona miangu? Amwe. Unaona? We. Eh bwana.
Kaka, yani mimi hapa, yani nilivyoshukuru mwanangu kagomboka kwenye mikono ya yule mzee. Maana baba yake alivyoipania ile, hakika angeolewa.
Ndio.
Ni furaha tu kwa watu sasa hivi. Umeona? Hapa kaka, ninachokihitaji ni yule kuku wa kishingo tukamchinje na sisi tule na wali.
Dada, uliposemea mbali. Wewe nenda kamchinje ila mimi niweke shingo tu. Au unaona vyangu? Ah! Eh bwana, nimegairi kwenda polini. Wewe nenda kachinje kuku, mimi naingiza vitu vyangu ndani na kuja huko huko.
Sawa kaka.
Haya dada.
Mjomba. Mjomba.
Wenyange. Mbona kuja na watoto nyumbani kwangu bwana? Wewe mbona matatizo ushasingiziwa watoto kwa? Umeamua umletee huko.
Ah, mjomba, hilo nikuuliza wewe. Mimi nimefika hapa bwana, mlango umefungwa. Nasikia nga nga nga. Ah, sasa kitu mjomba, kaifungua lini? Mjomba, unasikia?
Wewe analia umu au kuna sehemu nyingine?
Huwa lilio huyu.
Ngoja kwanza, usiingie kwanza. Usiingie kwanza.
Ba Maimuna, ina maana mtoto analia ndani muda wote, unashindwa hata kumbembeleza?
Maimuna?
Ndiyo. Ina maana hujui kama mimi na wewe tuna mtoto?